Naam, basi mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yako pendwa, uendelee kujifunza jinsi ya kutumia miti. Na mpenzi mtazamaji wangu, leo nimekuletea tunda hili hapa hili kama jinsi unavyoliona. Tunda hili linapatikana maeneo mbalimbali ikiwemo humu Tanzania, utalipata maeneo ya Chidachi, Ntyuka Ntyuka humo ukizunguka utalipata. Basi leo nataka nikufundishe matumizi yake mpenzi mtazamaji wangu. Kwanza kabisa ili hapa tunda naomba nikuoneshe vizuri mti wake unavyokuwa. Mti wake huwa unakuwa hivi na matunda yake huwa yanakuwa yamening'inia hivi. Na nadhani unauona mti wake vizuri. Nisogee kwa huku hivi ili uone vizuri. Na basi mpenzi mtazamaji wangu, nadhani mti wake unauona vizuri na matunda yenyewe yanayozungumzia ni hayo yaliyoning'inia hayo. Basi leo nataka nikupe faida zake na jinsi ya kuyatumia ili basi na wewe ufaidike nayo na ujifunze uongeze ujuzi. Basi mpenzi mtazamaji wangu, tunda hili sifa yake ya kwanza linaongeza damu kwa haraka zaidi. Mti huu ukija katika mti huu ukachukua ila hapa tunda, basi utaongeza damu kwa haraka zaidi. Cha kufanya wewe utachukua tunda lako hili. Kama basi ni mgonjwa ambaye ameishiwa damu sana, utachukua matunda yako ya kutosha. Baada ya hapo utafika nyumbani kwako, utachukua kisu safi au panga zuri, utakatakata vipande vipande. Kwanza kabisa kumbuka kuliosha. Utaliosha, ukishaliosha katakata vipande vipande. Ukishakatakata vipande, basi liloweke kwenye ndoo ya maji safi. Hivyo vipande viweke kwenye ndoo ya maji safi. Baada ya nusu saa au dakika ngapi, utaona maji hayo yameshabadilika rangi. Basi mtu huyu ambaye ameishiwa damu atatumia kunywa. Basi haitopita siku tatu atakuwa ameshaongeza damu kiasi kikubwa sana cha damu mwilini mwake. Basi watu wa vijijini ndio huwa wanatumia sana tiba hizi katika kujitibu mambo yao. Inaongeza damu kwa haraka sana, ili mpenzi mtazamaji wewe tumia tu na maajabu yake utayaona. Lakini pia mpenzi mtazamaji wangu, tunda hili lina kazi nyingine ambayo kazi yake hiyo ni nzuri sana. Ukichukua tunda hili hapa, baada ya kuchukua tunda hili ukamenya magamba yake hayo, ukimenya magamba yake hayo ukayachoma ukayaunguza kabisa yakawa mvumbi vumbi, yani kama mamkaa mkaa masizi. Kama kuna mtu anaumwa kidonda sugu, basi ukimwekea pale juu unakuwa unampaka kila siku, unamwekea pale juu, unamwekea tena, unamwekea pale juu, mpaka itafikia siku atapona kabisa. Naomba unielewe hapo mpenzi mtazamaji wangu. Lakini pia kitu kingine, tunda hili linawasababisha wanaume wale ambao wamepoteza nguvu zao za kiume wawe majembe kama wanaume wengine. Cha kufanya itabidi mwanaume huyo ambaye hana nguvu za kiume vizuri aende katika tunda hilo. Akifika katika tunda hilo aangalie chini yale ambayo yamedondoka. Huyu lazima yeye apate lile ambalo limedondoka. Akishapata lile ambalo limedondoka, lakini lisiwe limekaa muda mrefu, yani kwa maana yake limebadilika rangi hadi limekuwa jeusi. Au kama anaweza kutafuta iliyokomaa, atafute iliyokomaa achume. Akishachuma hilo, Ataenda kuchimba mizizi ya mti wa mbaazi. Mizizi ya mti wa mbaazi. Nadhani huo mti unajulikana, ule mti wa mbaazi. Mtaenda kuchimba mizizi wa mti wa mbaazi. Akishachimba mizizi ya mti wa mbaazi, itabidi atafute tena mizizi ya mkunde poli. Atachimba mizizi ya mkunde poli. Akishatafuta mizizi ya mkunde poli, itabidi tena aende akatafute mizizi ya msike msike. Msike msike ndo una majina mengi kweli kweli. Kuna wengine watasema sijui ni ushanga wa bibi. Basi kichanganya vitu hivyo vinne. Msike msike, ngoja nikuelezee. Mti wake ni kamti fulani hivi kapo kama kakichaka, na unatoa tumatunda fulani ni tugumu kama mbegu za maharage, lakini tumatunda huto tuna rangi nyekundu na nyeusi. Basi huto ndo tunaitwa tumsikesike. Tuna maganda fulani yakijifungua, yakijipasua pale ndo tunamwagika huto tumbegu. Huo ndo msike msike. Kwa hiyo utachukua mizizi ya msikesike, mizizi ya mkunde poli, utachukua na mizizi ya mbaazi, basi utachukua na tunda lile. Ukishachukua tunda lile, vyote hivyo utavikatakata vizuri, utavichemsha. Ukishachemsha, jaza kwenye dumu yako. Ukishajaza kwenye dumu yako, utatumia kunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni, kikombe asubuhi, kikombe jioni. Fanya hivyo mpaka pale utakapojiona umekuwa ngangari, umekuwa kawaida. Yaani inamaanisha sio legelege tena kama jinsi ulivyokuwa mwanzo. Hii ni kwa wale wanaume ambao hawana uwezo mzuri wa kufanya kazi zao kama jinsi Mungu alivyowaumba. Basi mpenzi mtazamaji wangu, wewe jitahidi ufanye hivyo, itakusaidia. Lakini pia hapa mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikuongezee faida moja. Nataka nikuongezee faida moja. Kuna hili hapa limti unaloliona hili, lina katunda fulani haka hapa, halafu nani twake tunakuwaga kama hivi, kama jinsi unavyoona mpenzi mtazamaji wangu. Halafu tuua twake tunakuwaga kama hivi, majani yake kama hivi, halafu lina dude fulani kama hili. Hili dude mpenzi mtazamaji wangu, hili dude ni liupupu. Basi hili limti cha kufanya sasa wewe, kama unataka kumkomesha yule ni mchawi, njoo katika hili liupupu. Mti wenyewe utakuta huko hivi. Kama jinsi unavyoliona hilo mti. Basi mamiti haya yanakuaga mara nyingi yanapatikana porini. Basi wewe cha msingi zingatia ukutane na liupupu kama hili hapa. Basi wewe ukishakutana na hili liupupu, kitakachofuata wewe chukua hili liupupu lako, beba. Nenda muogo, muogo unaujua? Tafuta muogo ule, muogo mchungu. Usichukue maganda, usichukue mzizi, usichukue konti wala usichukue nini. Chukua muogo wenyewe, chimba muogo wako. Basi ukishachimba muogo wako, tafuta uzi mwekundu. Tafuta uzi mwekundu, kata ili hapa ili upupu, kata kidogo. Kata na nalii na ule muogo kidogo. Baada ya hapo chukua uzi mwekundu. Ukishachukua uzi mwekundu, funga we, funga kwa chini. Ukimaliza hapo, chukua tena uzi mweupe. Funga, funga katikati. Ukimaliza hapo, chukua uzi mweusi. Funga, funga juu. Ukimaliza hapo, hilo lidude, kama unataka mchawi akifika awashwe, yani atawashwa, yani akimwaga tu dawa hapo atawashwa mwili mzima, atajikuna, yani atahangaika, atateseka, ataugua, hilo litakuwa ni ugonjwa lake, atawashwa. Yani kila akifika kwako hapo lazima awashwe. Mchawi yoyote atakayetua katika nyumba yako lazima akipate cha mtema kuni. Basi cha kufanya lidude hilo, wewe nenda kalining'inize sehemu yoyote ile katika nyumba yako ambayo unahitaji mchawi akiingia awashwe. Basi akifika hapo atakipata cha mtema kuni. Wewe nenda kalining'inize, iwe mlangoni, iwe wapi, iwe wapi, popote utakapojisikia. Basi mpenzi mtazamaji, asante.
Karibu tena katika video nyingine. Asante.